Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa man yu'azzim hurumati llah, na yoyote anayetukuza miko ya Mwenyezi Mungu, basi fahuwa khairun lahu, jambo hilo ndio bora kwake, inda rabbi, kwa Mola wake. Ile miko ya Mwenyezi Mungu anaiheshimu, ndio maana anaitukuza, kwamba hapa halifai analiacha, hili halitakiwi analiacha, na hili linatakiwa kufanyika kwa heshima zote analifanya kwa heshima zote, basi hilo, basi huyo atakuwa ndo mwenye kheri kwa Mola wake. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in tansurullah, ikiwa mtamtetea Mwenyezi Mungu, yansurukum, na nyinyi atakuteteeni, wa yuthabbit aqdamakum, na ataimarisha miguu yenu. Muradi hapa kumtetea Mwenyezi Mungu maana kuitetea dini yake. Ndo pale tunaposema wale wanaosema kila mahala tuchukue maana ya kwanza tu. Sasa Mungu anahitaji utetezi wa aina gani? Kwani kashtakiwa mahala? Atetewe vipi? Kwani kavamiwa na maadui? Tansurullah, tia irabu hapo. Tansuru, so fi'lu mudhari majzumun bi in ash-shartiyya. Wa alamatu jazmihi hadfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wal wawu mabni ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Allah lafdhu al-jalalati maf'ulun bihi mansubun bi fathatin dhahira. Sasa ikiwa mtamtetea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatetewa vipi? Kwani anahitaji kusaidiwa na utetezi? Ana udhaifu? Maana anayetetewa ni yule aliyekuwa dhaifu. Ndio kinachofahamika katika akili ya binadamu. Anahitaji utetezi maana ni dhaifu, angalau kwa lile ambalo anahitaji utetezi, basi ni dhaifu kwa lile, kama si dhaifu kwa mengine yote. Hapa ndio maana panakuja takdiri ya idhafa, in tansuru dina Allahi, ikiwa mtaitetea dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba anatetewa. Na ukitetea dini ya Mwenyezi Mungu ndio umemtetea yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, ndio umetetea dini yake. Basi ikiwa mtaitetea dini ya Mwenyezi Mungu, yansurkum, na nyinyi atakuteteeni. Ndio jawabu sharti. Jawabu ya tansuru yansurkum ndio jawabu yake, Na nyinyi atakuteteeni. Wa yuthabbit aqdamakum, na ataimarisha miguu yenu. Tafsiri ya neno kwa neno, ataimarisha nini? Lakini sio maana yake ataimarisha miguu kwa mtasimama msianguke. Muradi mtakuwa imara dhidi ya maadui, hamtoshindwa. Mtakuwa imara dhidi ya maadui, ndio maana yake. Hata Waswahili wanasema simama kidete. Kusimama kidete maana yake basi siku ile kwenye kikao tunajadili, mimi nikasimama kidete kutetea. Pengine ulikuwa umekaa kitako, lakini unasema ulisimama kidete. Kusimama kidete maana yake ni sio kusimama wima, maana yake ni kwamba ukawa na msimamo usiotetereka. Ndo atakusimamisheni kidete, maana yake mtakuwa hamtetereki, hamyumbi wala hamrudi nyuma katika msimamo wenu. Wa fil babi, na katika mlango huu hadithu Aisha, iko hadithi ya Aisha sabiq iliyotangulia fi babi al-afwi, katika mlango wa afu, rudi kule kwenye msamaha, lakini zinatiririka nyingine hizi. Wa an Abi Mas'ud, na kutoka Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri radhiyallahu anhu, ndio jina lake maarufu, anaitwa Abu Mas'ud, lakini jina lake ni Uqba. Uqba ibn Amr al-Badri ambaye ameshiriki vita Badri radhiyallahu anhu, qala, Mungu mradhi, amesema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inni la ataakharu an salati subhi min ajli fulanin mimma yutilu bina fama raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu ashadda mimma ghadiba yawma idhin faqala ya ayuha an-nasu inna minkum munaffirina fa ayyukum amma an-nasa falyujiz fa inna min waraihi al-kabira was-saghira wa dhal haja. Muttafaqun alayh. Hadithi inazidi kugongomelea misumari kutoka kwa Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Badri radhiyallahu anhu amesema jaa rajulun, alikuja mwanamume mmoja. Yale yale tunayosema, la msingi sikumjua nani aliyekuja, la msingi kujua habari aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa haya, ndio tunachojifunza. Tumeelewana? Na anayetusimulia naye ni sahaba. Alikuja mtu mmoja bila shaka Muislamu na ni sahaba, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie. Faqala, mtu yule akasema, inni, hakika mimi, la ataakharu an salati subhi, nachelewa kusali alfajiri, sendi kusali alfajiri msikitini au mahala tunaposali na wenzangu. Inaonekana wale hao walikuwa wanakaa nje ya Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaruhusu wanaokaa nje ya Madina, hasa katika sala ya alfajiri, kusali kwenye viunga vyao. Kwa hivyo wanatengeneza hema, unakuwa kama msikiti mdogo, wanasali. Sasa mimi nachelewa, sendi kusali sala alfajiri huko. Kwa sababu gani? Min ajili fulani, kwa sababu ya mtu fulani. Na yeye inaonekana alimtaja kwa jina huyo mtu.
Lakini hapa hadithi inamficha, ikutaka kumtaja ni mtu wa aina gani. Kwa nini? Mimma yutilu bina, kwa jinsi anavyoturefushia. Mimma, kwa namna ambayo yutilu, anarefusha, bina kwetu. Akikamata Al-Baqara mpaka ikate roho ndo anarukuu aya 300 na pengine anazikokota kama yule mwalimu wangu wa zamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ataje amalize Al-Baqara huyu, si watu washarudi kazini. Tumefahamiana? Mimma, kutokana na vile ambavyo yutilu bina, anaturefushia, anarefusha sana. Lazima sendi naacha nasali kwangu au nasubiri washamaliza na kwenda kusali. Pengine wao wanakimu, mimi nalala sasa mpaka nisikie salamu alaikum wa rahmatullah, ndo naamka na kwenda kutia udhu ndio zangu kasali. Yutilu bina. Basi anasema Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Badri, baada ya Mtume sala kupewa taarifa hiyo, asema fama raaitu an-nabiyya, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhiba, amekasirika, fi mau'idhatin, katika mauidha yote, katu, hata siku moja, ashadda mno mimma ghadhiba, kuliko alipokasirika yaumaidhin, siku ile. Anasema yeye huyu sahaba huyu Abi Mas'ud, sijamuonapo Mtume kukasirika katika mawaidha au katika jambo kuliko nilipomuona siku ile alipokasirika kwa kupewa taarifa ya mtu anasababisha watu wasende kusali sala jamaa kwa kule kurefusha. Alikuwepo huyo mtu mmoja naye anapenda kurefusha sala. Basi bwana mmoja alikuwa anafikiri na safari ya majahazi alfajiri, baada ya sala akapata bahati ya kuingia kwenye huo msikiti, akasema ngoja nisali hapa alfajiri alafu nende nikapande jahazi langu. Kufika jamaa kaikamata Yasini, Yasin wal Qur'anil Hakim, anakwenda nayo. Akafikiri akimaliza makra moja atarukuu, hakurukuu. Kara la pili hakurukuu, akakata sala. Akaenda kwenye nguzo nyuma kule, akasali peke yake, akapiga na kunuti, akatoa salamu. Jamaa hajarukuu bado. Akamwangalia. Akatoka, ndo anakwenda zake, akapita kwa dirishani, mbele kuna madirisha, unamuona imamu, akasema hii babu utaua. Alafu akaenda zake bandarini huko, akaondoka na jahazi lake. Hata sio tu kurefusha kwa kuchagua sura refu, hata na ule mtindo wenyewe anaokwenda nao katika kurefusha. Ndio maana wanazuoni wakasema ile usomaji wa tajwidi usitumike wakati wa kusalisha. Unasalisha watu Bismillahir Rahmanir Rahim. No. Unasalisha, unaanza hapo hal ata ala al-insani hinun. No. Uje umalize hii hal ata ndugu yangu saa ngapi? Nasema huku soma kwa tartili, usisome kwa tajwidi, mwendo mdundo, watu waisome namba tu ili mpate. Sasa yutilu, anarefusha. Anaweza kuwa anarefusha kusoma sura refu, anarefusha kwa kuzivuta sana, yote ni kurefusha. Bwana Muharram ushaingia, hebu punguza mambo yako wewe baharani wewe. Tutakutana kule kwenye kichro. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ayuha nasu, wenyi watu, inna minkum, hakika miongoni mwenu wako munafirina, wafukuzaji. Munafirina, wafukuzaji, au kwa lahaja wafukuzi. Ukitaka kutumia Kiswahili cha kishamba utasema wafukuzi. Kuna mti unaitwa mti mfukuzi, huko mti na mizizi yake inaitwa mfukuzi, na wengine wanaoita mwingajini, unajulikana mti. Sio unajua Sulemani, wao umeacha mambo uganga siku hizi. Mfukuzi au mwingajini, eh? Sasa wako miongoni mwenu wafukuzi, wafukuzaji, wanawafukuza watu katika dini hii kwa kutia uzito kwenye dini mpaka watu wanaichukia dini au wanachukia kushiriki katika matukio ya pamoja katika dini, wanajitenga. Kwa hivyo wanafukuzika kutokana na vitendo vya hawa watu. Na nimesema maneno haya na ninasema mara nyingi, Hata sasa yako makundi yamekuja mafukuzi, yanawafukuza watu katika dini. Kila Muislamu asiyefuata mitazamo yao finari jahannama, kafiri. Hawa nao ni munafirina, wanafukuza watu katika nini? Katika dini. Unajikazia msimamo, halafu unamwona mwenzako siye, hafai. Kila mtu hafai, unafaa wewe tu, na kama hajafuata rai zako 100 kwa 100 huyo hafai. Na wewe ni munafir, mfukuzi, unatimua watu. Akasema inna minkum, hakika wako miongoni mwenu munafirina, ni wafukuzaji, wafukuzi. Basi fa ayyukum, basi yoyote miongoni mwenu amma nasa, atakayewaongoza watu kwenye sala, falyujiz, na afupishe, asifanye kwa urefu sana, afanye kwa ufupi. Akisali peke yake mtu khiari yake, kama ataisoma Al-Baqara yote kwa rakaa moja, si anasali sala yake peke yake, lakini anasalisha watu, akishakuwa imamu afupishe, yani afanye wastani wa kuweza watu kumudu uendeshaji wa ile ibada. Fa inna, kwani hakika, min waraihi, nyuma yake wako alkabira, wakubwa, mtu mkubwa, mkubwa manake mzee, maguu yashachoka, maguu yanchoka, watu wa kule sema maguu yanchoka, yani miguu ishachoka, hawezi kusimama visimamo virefu hivyo. Na mwingine anayumba hasa, anaweza hata akaanguka. Umri, na wanakuja kufanya ibada pamoja na nyinyi. Zingatieni vile rika la watu, ni watu wa aina gani hawa? Wasaghira, na wengine watoto wadogo, si unaona wanasinzia, huyu hapo hata hasali anasinzia tayari. Sikwambii urefushe kwenye nini, kwa sababu haya maneno haya mwingii sana kwenye kichwa chake, anaona makelele tu, baba kanilazimisha hapa, kaka kanichukua, lakini si neno, atapata thawabu inshallah, Mungu atamjalia, atakuwa katika wanazuoni inshallah. Ana sisi tulikuwa hivyo, tukaenda kwenye madarasa tunasinzia, tunaombewa madua. Sasa hivi ndio tunabahatisha bahatisha, alhamdulillah, eh? Kwa hivyo wafukuzaji wako wakubwa, wako wasaghiri wadogo, wadhal haja, na wengine wenye mahitaji, ndio kama yule aliyokuwa anataka kusafiri ikaingia sala alfajiri, kwa hivyo akabidi azunguke, hii babu malizi utaua akaenda zake. Sasa haja, wengine wana matumbo ya kuharisha, kila mtu mwingine ana tumbo la gesi, hawezi kukaa muda mrefu, sababu ziko nyingi tu. Mwingine pengine hata ni sala alfajiri, lakini kaondoka tu mkahawani kwake, hotel ni mpishi, kaacha nyama pale, ndo kwanza inapwaga au kaiweka kwenye moto, asema kimaliza kusali alfajiri nikirudi hapa itakuwa ishapata moto kidogo, nitaongeza maji. Sasa unamfanya aifikirie sijui itaungua, sijui, unaona kazi hiyo? Tayari umeshaharibu. Wengine ni walinzi, wengine ni madereva wamepaki mahala, sipo gari, anajua na sala hapa naondoka, nitakwenda kuiwahi gari niondoe pale nisikere watu, mambo kadha wa kadha. Wengine ni askari wako kwenye madoria, wengine ni watu wa usalama wa taifa wamekuja msikitini, lakini wana kazi maalum katika lile eneo. Kwani umekatazwa kufanya kazi hizo? Nchi inalindwa ati kwa kila namna, zote ni za haja hawa wenye mahitaji. Sasa usiharibu mambo. Muttafaqun alayh. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim, wala si katika vitabu ambavyo Bukhari na nani? Na Muslim, na hadithi wanayo wote wawili. Mwacheni, mwacheni apumzike. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi amesema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safarin wa qad satartu sahwatan li biqiramin fihi tamathilu falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatakahu wa talawwana wajhuhu wa qala ya Aishatu ashaddu an-nasi 'adhaban 'inda Allahi yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqi Allah. Muttafaqun alayhi. As-sahwatu kas-suffa takunu baina yaday al-bayti wal-qiram bikasri al-qafi sitrun raqiqun wa hatakahu afsada surata allati fihi. Bado tuko kwenye ajenda ya kwamba mambo ya dini yakivurugwa usiwe na furaha, usiridhie. Anatupa taarifa mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha Mungu amradhi, anasema qalat qadima, alikuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, min safarin, kutoka safarini. Yeye ni mmoja katika wake zake. Kwa Mtume alikwenda safari, sasa amerudi. Sema kaja Mtume sallam kutoka safarini, wakad satartu, na mimi nimestiri sahwatan li, ukumbi wangu, ukumbi seble yangu mimi.
Kwa sababu labda tukumbushane tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojenga ule msikiti wa Madina, tusema pembezoni mwake yalijengwa mabanda. Yale mabanda alikuwa anaishi na wake zake. Kila mke mmoja alikuwa na banda, ana banda lake, isipokuwa baadhi kama Ummu Salama, kwa sababu tayari alikuwa na mume mwanzo na mambo chungu zima, kwa hivyo alikuwa na kwake mbali. Kwa hivyo alikuwa Mtume Salama anakwenda kule kwake, kwa sababu wale ni wajane ambao tayari walikuwa washakuwa na ya maisha, akaja akawaoa. Kwa hivyo lakini hao wengine kama Aisha na Hafsa walikuwa wako hapo hapo kwenye mabanda. Na ndio maana unakuta imekuja ile innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita kuita wakapaza sauti nyuma ya mabanda haya yanaitwa vyumba, lakini yale mabanda ya pembeni. Kama sisi siku hizi msikiti tunaojenga alafu unatengeneza mabanda ya maduka ya biashara. Ilikuwa mabanda ya kukaa Mtume sallallahu na wake zake, hili anakaa Aisha, hili anakaa Hafsa, hili nani, hili nani. Sasa baadhi ya masahaba walikuwa wakimtaka hawajui zamu zake, kwa sababu zamu hazitangazwi. Kwa hivyo inaweza kwenda mtu ya Rasulullah, anagonga huku, ya Rasulullah, akiona itikiwe anakwenda huku, ya Rasulullah, wanamsumbua kwamba msimsumbue namna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnataka kujua kalala wapi. Na ndo wakati mwingine tatizo la ukipendwa sana, ukipendwa sana mwisho unasumbuliwa, ukichukiwa sana matatizo, na ukipendwa sana vile vile matatizo. Ikiwa darsa kama hii inapendwa sana, basi nikiwa sijaja siku moja siku mbili, watu wengine wananuna, ah, shehe hajaja leo, kwa sababu anapenda hizi burudani na vichekesho na nini, kila mmoja na ile namna yake. Pengine na matafrani nyumbani hajamalizika leo, leo nitaka kuja kuondoa tafrani, haiondoki, basi ananuna. Mwisho anaanza kutafuta shehe uji bwana, shehe uji, Pikeni uji nitakuja. Haya. Leo tumeanza matafrani yeshe. Tumefahamiana? Sasa hawa walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mapenzi yao yalikuwa makubwa mpaka mwisho yanakuja kuwa kero. Ile innal ladhina yunadunaka min wara'il, ndo wakakatazwa wale wasifanye yale. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khair, wangevumilia wakasubiri wakati unatoka kwao ingekuwa ni bora zaidi kuliko kuja kukugongea. Sasa yeye Bibi Aisha sema ule upande wake sasa ndo sahwatan, nikaustiri ule upande wangu mimi biqiramin, kwa pazia. Qiramin ni pazia, kitambaa. Fihi, ndani yake tamathilu, kuna mapicha picha, picha ndege hivi, mnyama labda simba, chui, matamathilu. Inaonekana alinunua lile pazia wakati mtume mfanyaji kasafiri, akaliweka lile lina mapicha picha lile pazia. Tamathil ni lazima iwe picha au mchoro wa kiumbe kilichokuwa kina uhai kama vile binadamu au mnyama. Ndo kule alisema ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Na siku moja niliwahi kusema na watu wakashangaa kwa kweli kwamba zama za Nabii Sulemani masanamu yalikuwa yanatengenezwa na yeye hakuyakataza. Ya'maluna lahu ma yasha'u min wajifanin kaljawabi wa qudurin i'malu ala Dauda shukra wa kathirun wa qalilun min ibadi yashkur. Tamathil wakati wa Nabii Suleiman halikuwa tatizo, lakini wakati wa Mtume sallam wakaliona kuwa ni tatizo, kwa sababu watu wanaweza kurudi kuyaabudu. Haya, tumeingia kidogo kwenye mahala pengine. Basi bikhirami, kwa pazia, fihi tamathilu, ndani yake la michoro ya viumbe hai. La michoro hapa si sanamu, kwa sababu pazia haliwezi kukaa masanamu, litakaa michoro. Kule tamathilu ni masanamu hasa yaliyochongwa kwa mbao au kwa mawe au kwa chuma, kwa shaba. Likiwa moja linaitwa timthali, yakiwa mengi tamaa, lakini hapa ni kwenye kitambaa, kwa hivyo michoro ya viumbe vyenye roho. Falamma raahu, alipoliona Mtume sallam pazia lile Rasulullah sallam, hatakahu, alilikwangura ile michoro, kwa sababu inaonekana ya kufuma ile, ya kufuma kwa nyuzi. Kwa hivyo unaweza ukachukua kiwembe ukazichana chana zile nyuzi ukazitoa, kalikwangura kwangura zitoke zile taswira katika, maana hakutaka kuharibu kile kitambaa, itakuwa ni israfu, unafuja kitambaa kwa jambo ambalo linawezekana kabisa kufumua fumua tu na kukwangura kwangura kwa kata nyuzi, basi yale mapicha yakafanyaje, yakatoka. Ingekuwa haiwezekani, angelichana au angelichoma moto moja kwa moja.
Shatakahu watalawana wajhuhu, na ukapiga rangi uso wake, yani ukavia damu uso wake, ukasawijika, akawa amekasirika. Na kawaida mtu mweupe akikasirika damu ndo inaonekana wazi inakuja kwenye uso. Wakati mwingine unageuka unakuwa wanjano uso wake au mwekundu. Lakini kama mtu akishakuwa mweusi kama mimi hivi, akikasirika uso unazidikiza. Au mimi si mweusi? Nimezungumzia kwa aksun naqidhi. Haya basi twendeni. Watalawana, ukabadilika uso wake, ukavia damu kwa hasira, anaonyesha kiwango kikubwa cha hasira hicho. Waqala, akasema, ya Aisha tu, we Aisha, ashaddu nasi adhaban, mno watu kuadhibiwa, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, alladhina, ni wale ambao yudhahuna bi khalqillahi, wanajifananisha na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanajifananisha na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo kama vile alivyoyaumba Mwenyezi Mungu kwa njia ya kufananisha. Hawa wataadhibiwa sana siku ya nini? Ya kiyama. Kwa hivyo usiingie kwenye taswira kama hizo, acha. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Anatafsiri asahwatu kasufu, inakuwa kama ni ukumbi au upenu. Sisi tunazungumzia vile kipenu, upenuni, lakini Kiswahili hichi sidhani kama watu wote walioko hapa wataifahamu upenu wa nyumba au kipenu cha nyumba. Kama vile walivyosema wale, sema weka japo upenuni uende zako usirudi, mzigo ukibaini mzito kupita hadi, japo uwe wa thamani kuuacha huna budi, weka japo upenuni uende zako usirudi, usibebe kwa papara utavunjika mgongo, kubeba kuna madhara kama hujui mipango. Albahari unaikumbuka hiyo? Mimi nakusudia haya mashairi, mbona hivi wewe? We Alhaji akhetulia. Upenu, kipenu chake au upande wake, ule ubaadhi wake. Bibi Aisha, takunu baina ya bait, unakuwa mbele ya nyumba, ndio unaweza kuwa kama ukumbi au kitu kingine chote. Walqiramu bikasri alqafi, na kiramu kwa kisra ya qaf, sitrun, pazia, raqiqun, nyororo, pazia nyororo, soft, sio gumu, kama vile kitenge, inakuwa pazia kama mtandio jepesi. Hatakahu kasema afsada surata latifia, kaiharibu ile picha iliyomo, ndio hataka ukafumua ile picha, ilikuwa ya kufumwa kwa nyuzi, kwa hivyo kaifumua. Wengine wanakuwa na hizi t-shirt. T-shirt wakati mwingine hapa panakuwa pana picha kimefumwa kitu kama chui au kama paka au ngawa hivi, Inakuwepo hapa. Kwa hivyo kuna watu wanachukua tupini anazifumua zile nyuzi, basi anakifumua kile kinakuwa akionekani, kinapotezea ile picha, kwa sababu fulana ile anaifanyia ibada. Tumefahamiana? Wengine panakuwa na pembe za ng'ombe hapa mbili, vile vile anafumua. Kila mmoja ana namna yake. Kwa hivyo unaweza ukafumua. Kwa Mtume alifumua zile taswira zilizomo ndani ya lile pazia, kwa sababu kile kitu kinafaa, lakini kinatakiwa kiondolewe lile jambo tu. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha radhiallahu anha, anna Quraishan ahammahum sha'nu almar'ati almakhzumiyya allati saraqat faqalu man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu man yajtari'u alayhi illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fakallamahu Usama faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atashfa'u fi hadd min hududillahi ta'ala thumma qama fakhtataba, au kono imeandikwa fakhataba, kuna te baada khe, iko te baada khe, fakhtataba, sio fakhataba, sawa. Fakhtataba thumma qala inma ahlaka man qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aymullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, muttafaqun alayhi. Hadithi nzito kweli nayo. Wa anha, na kutoka kwake tena huyo huyo Bibi Aisha anatusimulia radhiallahu anha, anna Quraishan, kwamba Makuraishi yanakusudia watu wenye asili ya Maka, wa makabila ya asili ya nini? Ya Maka, ndio Makuraishi. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasayf, ambapo hapa Madina pana habari za watu wenye asili ya Maka na hawasokuwa na asili ya nini? Ya Maka. Hili sasa tulitizama hili kama lilitokea Maka au Madina. Allati sarakat, Mwanamke Makhzum ni kabila la Bani Makhzum, na Bani Makhzum wana asili ya Maka watu. Sarakat, aliiba mwanamke huyo. Tena kwenye riwaya nyingine inasemekana alikuwa mwizi mzoefu, mwanamke mashuhuri kwa kuiba. Lakini kabla hatujaendelea na kisa hiki, naona mjomba kishakuwa tayari kwa ajili ya adhana. Anna Quraishan ahammahum, kwamba Makuraishi liliwashughulisha sana shanu jambo almar'ati la mwanamke almakhzumia wa kabila la Bani Makhzum allati sarakat, aliyeiba, kwa sababu alikatwa mkono na yeye ni Mkuraishi. Kwa hivyo wale wakasema kwa nini akatwe mkono mwanamke wa Quraishi kwa sababu ya kuiba? Ukabila ukawa umewakamata. Faqalu, wakasema man yukallimu fiha, ilikuwa bado hajakatwa mkono wakati huo, lakini tayari kishakamatwa. Faqalu, wakasema man yukallimu fiha, nani atakayesema kwa ajili ya mwanamke huyo Rasulullah na Mtume sallam, kwamba amwachie atafute hukumu nyingine yote akasikatwe mkono. Faqalu, wakasema man yajtari alayhi, nani atakayekuwa jasiri mbele ya Mtume? Yajtari kuwa jasiri. Man yajtari alayhi, nani atakayekuwa jasiri au atakayekuwa shupavu alayhi, mbele ya Mtume, illa isipokuwa Usama bin Zaid, Usama ibn Zaid, mtoto wa Zaid bin Haritha, kwa sababu Mtume salamu alimpenda sana Zaidi kama mwanawe na akampenda Usama kama mjukuu wake, na alikuwa wakiwa wadogo anambeba pamoja na mjukuu wake Al-Hasan Al-Hussein, anakusanya pamoja na nani? Pamoja na Usama. Anamchukulia kama mjukuu wake. Wakasema babu akiombwa na mjukuu huwa analainika, hebu tumwambie huyu Usama, kwa sababu Usama anaweza kumwambia Mtume jambo lolote. Hibbu Rasulillahi, ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakallamahu Usama, basi Usama akaenda akasema na Mtume yale mambo waliyotaka watu, kwamba wanataka huyu aachiwe, huyu bibi asikatwe mkono. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hasira, atashfa'u, unaombea, fi haddin, katika adhabu, min hududillahi, miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu, unakuja kumwombea mtu asipewe adhabu ya Mwenyezi Mungu? Wewe namna gani bwana? Atashfa'u, unaombea fi haddin, katika adhabu, min hududillahi ta'ala, miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu unamwombea mtu. Thumma qama, kisha akasimama, fakhtataba, akatoa hutuba. Thumma qala, kisha akasema ndani ya hutuba hiyo, baada ya alhamdulillah na nini na nini, akasema innama, hakika si penginevyo, ahlaka man qablakum, kimewaangamiza walioishi kabla yenu, annahum, kwamba wao walikuwa, kanu idha saraka fihim sharif, walikuwa anapoiba ndani yao mtu mtukufu, tarakuhu, humwacha, hawamwadhibu. Akasema huyu sharifu mwana kwetu, umwani wani huyu wani huyu, wanamwacha kwa sababu ni mtu wa watu. Basi utalipwa kitu chako, basi hakuna neno. Yani mtu mkubwa, mtu mtukufu akifanya dhambi wanakwenda kubembeleza asihukumiwe. Wa idha saraka fihim dhaifu, na akiiba ndani yao mtu mnyonge, pangu pakavu, tia mchuzi kama mimi, mchochole, hohe hahe, hana kitu, dhaifu, aqamu alayhi alhadda, humsimamishia ile adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakaanza kubagua hao waliokuwa kabla yenu, wameangamia kwa sababu wanabagua. Akiiba mtu mtukufu, akifanya mtu mtukufu kosa, wanabembeleza we asiadhibiwe, lakini akiiba mtu mnyonge hana utetezi, wanamuacha anahukumiwa. Ikawa zile hukumu zinakwenda kwa wanyonge tu, lakini wenye nacho na watu watukufu hawahukumiwa, wakifanya hata wakifanya makosa hayo hayo. Nafikiri na ulimwengu wa leo uko hivyo hivyo, hii kablakum nafikiri na baadakum imekuja hivi, kablia na baadia zote rakateni. Wa aimullahi, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa, anasema wa aimullahi, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa. Hii ni namna ya kuapa. Wa aimullah, kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu naapa, lau anna Fatimata, hata ingekuwa Fatima binta Muhammadin, binti wa Muhammad, yani mwanangu mwenyewe, sarakat, angekuwa kaiba, la qata'tu yadaha, ningeukata mkono wake. Sikwambii huyu mwanamke wa Bani Makhzum kwa sababu ni Mkuraishi, mnakuja kumwombea, mnamuombeni. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anaonesha kuwa sheria inafanya kazi hata kwa mtoto wa mkubwa, hata kwa mtu anayetokana na kabila tukufu. Ingawa kipengele hichi cha mwisho watu wa dhehebu la Shia hawakitaki. Wanasema haiwezekani mtume atolee mfano wa wizi kwa Bibi Fatima. Fatima mtu mtukufu alaiha salam, utamtoleaje mfano wa wizi?
Sawa, kumpenda Bi Fatma ni jambo moja, lakini kutolea mfano hii lau, nilikutana naye mmoja akaniambia hadithi hiyo hiyo nyongeza yenu haihusu Bi Fatma, kakataa. Nikamwambia haya, lakini hii lau kwani nini? Ni katika nahau, katika lugha ya Kiarabu lau si harfu mtina'in limtina'in, sio harfu mtina'in liwujudi, ile ni laula. Hii lau harfu mtina'in limtina'in. Lau manake herufi inaonyesha kukosekana jambo kwa kukosekana jambo, kwamba yote hayajawa. Sema lau ningekuwa na pesa mimi, saa hizi ningekuwa niko Uingereza. Lakini manake pesa huna na Uingereza hujafika, yote mawili hayapo. Ndio maana nge tumefahamiana. Yaani mtu mmoja anaweza kuja akakufuata sasa, kwa sababu ungekuwa mwanamke wewe ningekuwa nishakuoa na kukuzalisha watoto 7. Unaambia ndio, lakini unasema nge. Kwa hivyo mimi mwanamke sijawa, na kwa hivyo hujanioa na huwezi kunizalisha. Ngome imekwisha. Kwa sababu ile nge inaonyesha ile jambo halipo wala halijawa. Haiwezekani. Nikamwambia bwana wewe namna gani? Mbona Mwenyezi Mungu anaitumia katika jambo ambalo halijawa? Qul law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, waambie ingekuwa katika mbingu na ardhi kuna mwabudu mwingine asiyekuwa Allah vingeharibika. Kwani pale kuna uwezekano wa mwingine kupatikana kwa Mungu zaidi ya Allah? Mbona katumia mfano sasa, ikiwa kwa Mungu imefaa tena kwa Fatima isifai vipi? Mmezidi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.